Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya jana ambayo ametupa asubuhi pamoja na jioni na usiku. Bwana Yesu anazidi kutufundisha mambo kadhaa ambayo yanajenga imani, lakini pia yanajenga thamani ya utumishi ambao Mungu ametupa. Mtu wa Mungu, nikwambie tu kwamba Bwana Yesu anatupenda isivyo kawaida, na upendo wake unadhihirika kwa kuachilia mambo yaliyostirika ambayo kama tukiyafuata hayo yatafanyika kuwa nguzo na ngome kwetu katikati ya wokovu wetu. Siku ya leo natamani tuweze kuendelea pale ambapo tuliishia siku ya jana. Tunazungumza kwa habari ya utatu wa uovu, na siku ya jana tuliweza kutazama kipengele kimoja ambacho kinajenga utatu huu wa uovu. Kipengele hiki ni mwili. Tukazungumza kwa habari ya mwili. Najua tungeliweza kuzungumza mengi, lakini kitu gani ambacho unatakiwa ukifahamu tulipokuwa tunazungumzia mwili? Lazima uelewe kwamba mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni makao ya Roho Mtakatifu ambako Roho Mtakatifu amelikalisha jina lake. Kwa hiyo thamani yake inapaswa kuwa kubwa. Usiwe kama mtu wa dunia asiyethamini mwili. Na wakati mwingine Mungu akanifunulia akasema, wakati mwingine unapokuwa unaumwa ama unapokuwa na shida kwa habari ya mwili, muombe Bwana ukimwelekea ukisema ya kuwa Mungu, ninaomba uniponye mwili huu kwa sababu unataka uutumie. Unajua siri iliyosirika kwa nini Mungu anataka mwili? Kwa sababu Mungu anategemea mwili wako apate kutenda kazi hapa duniani. Ndio maana anathamini mwili wako huo, anathamini mwonekano wako, anathamini chochote ambacho unaweza ukakiweka. Tunapozungumza kwa habari ya mwili, tunazungumza kama usafi wa nje ambao sote tunajua ya kwamba mtu akikuletea maji kwenye kikombe halafu akakwambia yale maji ni masafi, na unapotazama nje ni kikombe ni kichafu, kina matope, ni dhahiri hautaweza kunywa maji yaliyoko ndani. Ndivyo ilivyo hata kwa mwili. Hauwezi ukasema mimi ni msafi ndani, wakati tunapotazama nje wewe ni mchafu. Kibebeo kikiwa kichafu, hata kama kilicho ndani ni kisafi, ni kichafu pia. Ndio maana Yesu anazungumza, anasema tusiwe kama makaburi yaliyopambwa kwa chokaa, yamewekwa malumalu, wakatafuta na msalaba wakaweka kwa nje. Kaburi ni zuri, unaweza ukatamani kwenda kulala hapo, lakini ukweli ni kwamba kilichobebwa ndani ya kaburi ni mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni mwili na roho. Tunahubiri injili ya nyakati za mwisho isiyohubiriwa, kwa sababu manabii wametudanganya, wametabiri pasipo Mungu. Paulo mtume anazungumza, anasema naliujenga msingi, naliweka msingi, na kila ajengae juu yake angalie jinsi ajengavyo. Kwa maana mwingine anaweza akajenga majani, kazi yake ikateketea. Mwingine anaweza akajenga dhahabu. Na sisi kama watendakazi na kanisa tuko hapa tunajenga. Fikiri namna gani unajenga, maana waweza jenga majani, waweza jenga miti, waweza jenga labda shaba. Angalia jinsi unavyojenga katika msingi ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nje yetu inapaswa kuwa safi. Sisi kwetu Mungu ametufundisha, na tunaposoma hasa Biblia kama wana wa Beroya walivyochunguza Biblia wakasadiki habari za kina Paulo, na sisi tumesoma Biblia tukachunguza tukajua ya kwamba watangulizi wetu kama kina Sara walikuwa watakatifu mwili na roho. Ndio maana Mungu anataka tuichunguze mienendo yao, tuichunguze njia zao walizoenda. Mwanamke wa kwanza kujipamba, mwanamke wa kwanza kufanya ovyo katika mwili wake alikuwa Yezebeli. Ndiye mwanamke wa kwanza tunayemwona. Alipomwona Yehu akataka kumtongoza, akasema nitatumia njia gani? Akasema nipake lipstiki, nivae wigi, nipake wanja. Na bahati mbaya alikuwa anafanya hayo dirishani. Ina maana anafanya kwa lengo la to attract, kumvuta mtu katika anguko. Kama Yezebeli alifanya hivyo, ina maana hakutakuwa na mwanamke yeyote duniani atafanya na Mungu akafurahia, kwa sababu lengo lake mwanzilishi lilikuwa ni ovu. Bwana Yesu asifiwe.
Na tunaishi katika dunia ambayo mambo mengi hatujui chimbuko lake. Ndio maana tunapoingia katika ulimwengu wa roho, Mungu anatufunulia hata asili ya chochote kinachoonekana, kwa sababu sisi ni wa leo tu, ya jana tuyajui. Tutayajuaje? Inahitaji kumpokea Roho wa Mungu aliyekuwepo misingi ya ulimwengu kabla haija kuwepo, aliyejua Mungu aliumbaje, aliyejua Mungu alikuumbaje, aliyejua inatakiwa kuweje, atujulishe habari tusizozijua. Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Mkristo pasipo Roho Mtakatifu ni kopo. Nasema ni kopo kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye kiini. Waingereza wanasema it is a catalyst, yaani ni kiungo muhimu katika kanisa na wokovu. Yohana alipokuwa anaandika kitabu chake cha Yohana Mtakatifu, anapomalizia sura ile ya mwisho, anasema yale aliyoyafanya Yesu, yamkini yale aliyoyasema pia yasingalitosha kuandika vitabu vyote vya dunia, vitabu vyote vya ulimwengu. Ina maana yako mambo mengine tumefichwa. Sasa Yesu akaona hawa ndugu watajuaje? Nimezungumza machache, nimewaambia machache, nitafanya nini na mimi naondoka? Akasema, tazama yuaja msaidizi, nitamtuma msaidizi ambaye atanena zaidi ya nilivyonena. Roho Mtakatifu ananena zaidi. Na uzuri wa Roho Mtakatifu anazungumza zaidi ya namna ambavyo Mungu angeliweza kuzungumza kama mtu azungumzavyo na rafiki yake. Roho Mtakatifu ni wa moyoni, anakunong'oneza na kukuambia mwanangu, ila hiki unachokifanya sicho. Jamani, faida ya Roho Mtakatifu katika kanisa ni nzuri. Wanaomkana na kumkataa Roho Mtakatifu wamepotea, wao na waangalizi wao, wao na wachungaji wao. Roho Mtakatifu anapaswa kuinuliwa, mchungaji ashuke, maelekezo ya mchungaji ashuke, maelekezo ya katibu ashuke, shemasi ashuke. Roho Mtakatifu anene, Roho Mtakatifu azungumze. Roho Mtakatifu ndiye sauti ya mwisho katika kanisa. Utasema sasa, mtumishi, Roho Mtakatifu na neno kipi? Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ilindeni ile amana tuliyokabidhiwa mara moja, amana ya Roho Mtakatifu. Unajua, tunapozungumza kwa habari ya neema, yamkini mnaweza mkasema mbona hawa watu wanazungumza kwa habari ya neema? Tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya neema, tunazungumza neema ni Roho Mtakatifu. Neema ni Mungu, neema ni Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana nimeanza kukwambia kumkarisha Roho Mtakatifu katika madhabahu hahitaji jambo la kunywa uji na kuamka na kusema nina Roho wa Mungu. Watu wa Mungu, tujifunze kwa mifano. Ndio maana Mungu wakati mwingine ametuleta hapa kuwa mashahidi wa habari ambazo ametusaidia kwazo. Ikiwa na maana gani? Yale msiosadiki kwayo, ingawa mnayasikia, basi ameleta mashahidi kupitia hayo muweze kusadiki na myaishi. Bwana Yesu atusaidie. Ni gharama, wateule wa Bwana, ni gharama. Ndio maana ilifikia hatua Eliya akataka kuchoka, lakini kumuita Mungu, unaweza ukamwita Mungu amekaa kimya mwaka mmoja, unaweza ukamwita Mungu amekaa kimya miaka 5. Si kwamba hayupo, si kwamba asikii, lakini kuna kitu anaangalia. Nikutazamishe mfano. Rejea katika kitabu cha Yona alipoenda Ninawi, nikawa nashangaa, unajua kwa nini yule mfalme alikuwa ni mpagani, lakini alipopokea injili ya Ninawi kutubu, akasema wanyonyeshao mifugo, ndama, mbuzi wote hawatakula, tunamtaka Bwana. Sasa mimi kinachonishangaza ni alipata wapi ufunuo wa kusema siku tatu, kwamba tutaomba kwa siku tatu. Unajua ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu anatakiwa kupe. Na wateule wa Bwana, kwa nini tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anafunua yote, hata mafumbo ya Mungu. Na nguvu ya shetani, yani shetani nguvu yake huisha anapofunuliwa. Na ndio maana tunahitaji kuomba maombi ya kifunuo, sio tunapiga mashariki. Roho Mtakatifu atuelekezee, hebu sema mashariki. Na neno la Mungu lilivyo na nguvu. Yule akida akazungumza akasema, sema neno moja tu Bwana, na mtumwa wangu atapona. Inapozungumza mashariki na komola ziko hapo, ni kama mtu aliyelipua bomu. Yaani ili shetani nguvu yake ishe, ni ujue yuko wapi, anafanya nini. Ni kwa mfano, Tunapokuwa tunaombea pepo, Roho Mtakatifu akatuongoza kwamba maana mapepo nayo yanahama mwilini. Anaweza kaingia mguuni, tumboni, wapi, kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu hiki cha ajabu sana. Kuna mahali tulikuwa katika Injili, nadhani ni Lindi. Tukawa tunamwombea mtu fulani ambaye alikuwa amefungwa nguvu za giza kwa muda mrefu. Unajua watu wa Mungu, mimi nimepita. Mungu kitu ambacho alikuja kunijulisha tu ni kwamba mwanangu, mimi Mungu ninaposema ninatenda kazi na watu, nataka kutenda na kazi na watu separate, yani watu waliotengwa na watumike na mimi. Yani tulikopita kote hatukuwa tunatenda kazi na Mungu kwa ukamilifu, ila neema ya Mungu ilikuwa inatusaidia kwa sababu ya mbele. Ndio maana wakati mwingine Mungu atakuvuta kutoka katika, yani unapojitazama, mbona nilikuwa na zini, lakini bado neema ya Mungu ilikuwa inanibeba. Neema inazidi kukutafuta. Ndio maana tukiangalia historia zetu hazitamaniki hata kuzisimulia, lakini Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kilichonishangaza ni hiki. Maombi yalipokuwa yanaendelea, ile roho iliyokuwa inaombewa ikatoa masharti ya kwamba si mnataka nitoke, fungeni siku 3 nitoke. Sikiliza nikwambie kitu. Unaweza ukasema ni neno la kiufunuo. Unaweza ukasema tumesaidiwa, kumbe ili utoke. Na Mungu anataka tufunge na kuomba. Na kumbe shetani naye anataka ufunge na kuomba, lakini ni bure. Maelekezo yanatoka, fungeni siku 3. Watumwa wa imani wanafunga siku 3. Zinafika siku 3, linatoka sharti lenyewe, mnataka nitoke. Sasa kama usipokuwa na upembuzi yakinifu wa kujua ni roho gani anayekuongoza, ndio maana tunapiga kelele ya kwamba taa ya Yesu lazima imlike ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu iko taa feki inayokuja, inaweza ikaja na kutoa maongozo. Mchungaji, unataka kanisa lako lipone, ni mshirika unayemwamini. Na watumishi wa Mungu, wachungaji, mna kazi kubwa, kwa sababu shetani naye huvaa na kibaya zaidi nilichoshuhudia, watumwa wa ibilisi huwa ni wapole, ni watendakazi wazuri sana katika makanisa, ni mashemasi wazuri, ni wazee wa kanisa wazuri, ni waimbaji wazuri, ni mawakala waliojificha pasipo Roho Mtakatifu. Na sisi wachungaji tunatamaniki watu kama hao wakutie moyo. Mama fulani, Mungu akubariki, anakuja anafanya mengi katika malango yako, lakini kama usipokuwa na Roho Mtakatifu utaitafuta neema, lakini neema umeiweka, yani kikwazo cha neema umekiweka mfukoni, unatembea nacho. Na unajua ni mbaya zaidi kutafuta tatizo ikiwa wewe ndio tatizo. Yani tatizo liko kwangu, lakini mimi nauliza, jamani, hivi tatizo ni nini? Tutakesha miaka 10 kama Mungu hatatusaidia. Halafu wateule wa Bwana, hata mchungaji anaweza akawa wakala wa kukufanyika, wa kukwamisha kazi. Hata mshirika yeyote anaweza akawa wakala. Ndio maana inapokuja nuru ya Yesu inafunua hata ambayo hakuyaamini. Hapo ndipo unabaki unadua, hata huyu ilikuwa hivi. Jamani, neema ya Mungu ni nzuri mno. Nuru ya Mungu ni nzuri sana, ni nzuri. Ni mbaya sana kuongozwa na roho nyingine. Fikiri roho nyingine nakupa masharti eti funga siku 3. Na shetani alivyo mpuuzi, anatumia zile zile formula za Mungu. Funga si jambo baya. Na wewe ukilipokea unaweza kazani si ni Mungu sasa amekuja kunisaidia nifunge au toke. Lakini shetani anataka kufanya mtumwa wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, mimi ninaona tukiungana pamoja, watu wa lango la uzima mahali hapa, tukaungana pamoja, tukaunganisha pamoja nguvu, nia yetu ikawa ni moja, kuhubiri kwetu kukawa ni kumoja, maongozi ya roho yakawa ni mamoja, lazima tumshinde shetani. Siku moja nilikuwa nazungumza na mchungaji wangu hapa, nikawa namwambia kitu cha kimungu zaidi. Nikasema, unajua baba, tatizo mimi ninaloliona kwa sasa ni kweli kwamba watu wengi tunaonekana tunahubiri injili ya kweli, lakini kuna kitu shetani amekiingiza hapa katikati. Ingawa sote tunaonekana tunatamka kitu kile kile, lakini shetani ameweka kizuizi cha sisi kutokuwa wamoja. Yaani kwamba mimi Baraka nimejua kweli, eti nataka nihubiri kivyangu vyangu.
Sasa hili ni zuizi. Ina maana tunaweza tukasema ni namna shetani amebuni mbinu ya vita nyingine ya kwamba watu hawa wasiufikie ukamilifu kwa kuweka uadui kati yao. Kwa nini watumishi wa kweli tusishikamane na kuthaminiana? Kwa nini tusipendane huduma zetu? Na haya ndio yanakuja eti tunapigana vita katika huduma ya kwamba mtumishi huyu anahubiri, sasa inakuwa ni uadui. Ukiona kama kuna namna mtu anasimama anatumika, halafu wewe unaona kama unakereka, fahamu wewe ni wakala. Fahamu ni wakala. Mimi nilidhani kama tukivipenda vya Mungu na kibaya zaidi, wewe ni mguu, huyu ni jicho, huyu ni kichwa, huyu hauwezi ukakamilisha mwili wa Kristo peke yako. Yaani mimi Baraka siwezi nikasimama hapa nikasema naweza kufanya. Hapana. Hapana. Kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta mimi ninaweza kutembea lakini sioni. Kwa hiyo nahitaji jicho la kuniongoza na jicho liko kwa mwingine. Mungu hawezi akakupa vyote, utajivuna mwanadamu, wewe una kiburi. Sasa si Mungu anamjua mwanadamu, anamwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatusaidia. Mungu azidi kutusaidia watu wa Bwana. Jamani, Mungu anatupenda isivyo kawaida. Mungu anatupenda isivyo kawaida. Lakini nazidi kusisitiza ya kwamba kumsimamisha Mungu, ndugu zangu, ni mchakato. Hebu fikiria, mimi nakuja tu mahali ambapo ninasali sasa hivi, ninaambiwa kulikuwa na vita si miaka miwili. Inasema miaka miwili. Ina maana kama ni vita tumeshikaga mabunduki miaka miwili hatulali. Sasa unadhani ni jambo la mchezo? Jamani, miaka miwili ni mingi ujue. Mwenye mimba amezaa na mtoto anaongea huyu. Sasa unapigana vita, lengo ni nini? Kuitafuta neema. Ni ya thamani namna gani hii neema? Watu wa Lango ya Uzima mwijue hili ya kwamba Mungu amefunuliwa kwenu, lakini mna kazi ya ziada ya kuilinda mtakapoipokea hii neema. Maana hii neema inahitaji kuaminiwa kwanza na Mungu ili ajifunue kwanza, inahitaji imani kwako. Unajua ni jambo la kwanza kumwamini Mungu, lakini ni jambo la pili Mungu kukuamini wewe. Ni mchakato mzima. Yaani mpaka Ibrahimu aje aitwe baba wa imani. Hebu fikiri, Ibrahim anaambiwa na Mungu ya kwamba toka katika nchi yako. Ningekuwa mimi Baraka hii, natokaje sasa? Kwani na nini? Naenda na nini? Na tena nilipoelekezwa ni mbali, na tena sikujui. Jambo la imani. Ibrahimu hakuzungumza na Mungu wala kumwambia ha hi ho, unajua Mungu bado ni na nini na nini. Alitoka. Na ndio maana swala la kumtii Mungu halihitaji negotiation, halihitaji majadiliano ya kwamba sasa Mungu umesema nifanye hili halafu ikiwa hivi itakuwaje? Mungu anaposema hata kama unaona ugumu fanya. Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba urahisi ameuweka unapokuwa unaendelea na mchakato, sio unapokuwa unajadiliana naye. Yaani urahisi wa jambo la Mungu. Ndio maana kazi ya Mungu huanza kwa ugumu, lakini mbele inakuwa rahisi. Kwa nini? Inahitaji kuchukua hatua kwanza kabla ya kukataa. Haleluya, mtoto wa Bwana. Haleluya, mtoto wa Bwana. Jamani, mimi shauku yangu hapa, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara. Bahati mbaya sijalelewa na wazazi wangu, sijui nilikuwa naandaliwa, mimi sijui, kwa sababu sitamani kuhoji sana michakato ya Mungu, lakini ninachojua ya kwamba Mungu ametukutanisha hapa. Hivi ningelikuona wapi we mama mimi? Eti ndio maana tunasema Mungu ni wa upendo mno. Eti amenipa ndugu wewe. Eti tangu sasa mimi nitakuwa na mtumishi wa Mungu karibu, mchungaji Frank nitakuwa naye karibu. Eti ningemjua wapi? Hivi unaona mambo ya Mungu yalivyo? Na maandiko yanatuagiza watu wa Mungu. Unajua mimi ningaliweza kukushuhudia, lakini ukweli ni kwamba sisi ambao tumekutana kwa ajili ya Kristo ndiyo ndugu kuliko wote ambao nao. Tunapata ndugu ambao wanatusaidia hata mahitaji ambayo mzazi hawezi kuyatimiza. Ndio maana Mungu anapokuahidi jambo, amini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nacho kiomba wateule wa Bwana ya kwamba ombi letu liwe moja, ombi letu Liwe moja, ya kwamba Mungu utusafishe na ututengeneze, tuna taraja la kukuona wewe. Shauku yetu iwe hapo tu. Wateule wa Bwana, si Mungu anatupa chakula hata kama ni kidogo tunakula, na anatupa hivyo ili tuzidi kuishi, tutengeneze mambo ya roho zetu. Nikufunulie siri hiyo. Hivi unajua unakula ili ufanyeje? Unakula ili uishi, uzidi kumtaka Mungu akusaidie. Sio unakula uishi uzini. Sio unakula uishi usengenye ama ufanye uongo. Unakula ili uishi, ufalme wa Mungu ujengeke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani kanisa, nina wivu na ninyi kabisa ya kwamba Yesu ajapo wateule wa Bwana. Mnaonaje kama sote, yani kama ni parapanda Italia sasa hivi, sote tukanyanyuka? Si kwamba mimi ninanyanyuka au unanyanyuka, unaniona Baraka nabaki naendelea kuhubiri. Nahubiri kina nani sasa? Hebu just imagine unyakuo unatokea sasa hivi. Yule wa kona kona ananyanyuka, wa hapa mbele ananyanyuka, yule anaenda katikati ananyofoka, na wewe sasa uliyekaa hapo utabaki na mavazi yake utayavaa? Maana si maandiko yanasema tutabadilishwa miili mipya. Kwani tutaenda na mavazi? Hatutaenda naye. Mtu mmoja akahubiri akasema siku hiyo wauza mitumba watapata nguo sana, hasa za waliookoka, wataokota nguo. Mtu mmoja akatoa ole akasema, ole wenu ikiwa kama nasafiri kutoka London kuja Tanzania, pilot yani rubani hao ameokoka, mmekufa nyinyi. Hebu fikiria huko kwenye chombo cha moto kama tulivyokuja na gari. James ameokoka, sisi ndio hivyo tuna wokovu wa magumashi. Nani atashika ule usukani? Si ameenda mwenzenu? Wateule wa Bwana, unyakuo hautakusubiri ulale ndipo utokee. Hautakusubiri utengeneze mambo yako kama nilivyosema, bado kuna vitu natengeneza. Okoka ndugu, kuna mambo nayarekebisha. Haukusubiri unyakuo. Unyakuo ni sasa na wokovu ni sasa. Wokovu ni leo, wokovu ni sasa. Wakati wowote, muda wowote. Haijalishi ulikuwa katika ibada ya namna gani, waweza tokea. Pengine utakuwa ni usiku, pengine ni mchana, waweza tokea. Na mambo haya tunazungumza katika kanisa ili kulisaidia kanisa. Kwa nini? Mchungaji Tumaini hataki mmoja wetu abaki. Yaani ungelimuuliza ungesema anashindwa tu kusema mimi nibaki kwa sababu ni hasara. Lakini kwa upendo alio nao anatamani sote twende. Na kama shauku hiyo imepandwa ndani yake, ni wazi kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, basi Mungu anatamani hivyo na kuzidi. Watu wa Mungu, tukaze mwendo. Ile mbingu inahitaji kujikana. Ndio maana tuko hapa tunafuana. Nakumbuka nyakati fulani tulikuwa tunataka kwenda kwenye huduma ya tulikuwa tunataka nadhani kwenda kwenye huduma ya, kama sio huduma ya Kabindi kwa ajili ya ibada ya umoja. Mtu mmoja akaja akaniambia nimeota kitu fulani. Sasa mimi sikuelewa kwamba ni mchakato wa kila siku wa kazi inayotakiwa kufanyika ama ile ipo kwa ajili ya huduma inayofuata. Lakini akasema aliniona nikiwa pale kanisani ninamhoji mtu mmoja mmoja, ninapita, sote tumevaa mavazi meupe. Lakini mavazi yale meupe yalikuwa yanatofautiana gharama kama unavyojua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa napita kila mmoja ninamhoji, na wengine mashati yao yalionekana kuwa na kadoa na kadoa na kadoa. Mwingine shati lake lilikuwa 6,000, mwingine 25,000, mwingine meupe. Sasa akaniona mimi nikiwa na kazana zaidi kuzidi kufua shati langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kitendo cha kiroho Mungu anapokuonyesha unafua nguo, anamaanisha ya kwamba ufue nguo za rohoni. Kwa maana rohoni kuna mavazi. Ndio maana ninaposema uongo nimevaa mavazi ya uongo. Ninaposengenya nimevaa mavazi. Kwa hiyo Mungu anataka niondoe dosari zilizopo katika shati ili litakate. Na huo ndio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ndio kitendo hiki ambacho tunakifanya tunapokuwa tunasoma habari za ufalme wa Mungu, tunafua mavazi. Haijalishi wewe una vazi la shilingi ngapi, lakini kazi tulio nayo ni kulifanya jeupe. Yaani hicho maana ya mbinguni, thamani zetu hazitatofautiana, hazitafanana. Yaani thamani utakayokuwa nayo na taji utakayokuwa nayo haitalingana na ya Mtume Paulo, kwa sababu kila mmoja ana neema yake. Lakini pia kwa kadri ulivyomtetea Kristo na kumtumikia. Jamani, vijana tumtumikie Mungu. Yosia akaanza kutawala Yuda akiwa na miaka 8.
Hebu fikiria Yosia mwenye miaka 8 ameenda kukaa kiti kule mbinguni, akapewa taji sawa na kazi aliyoifanya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata sasa kwa utumishi ambao mtumishi Ima amekwisha ufanya kwa muda mchache, Mungu atakapokuja kumtoa akienda mbinguni, ana taji yake kwa udogo alio nao, ana taji yake. Ndio maana wafundisheni watoto wenu kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu wangali wadogo. Wenzetu Waislamu wanaweza, kwa sababu fuatilia shuhuda za Adamu Haji, anasema yeye alichukuliwa akiwa mtoto, anapelekwa kambini kwa viboko kwenda kujifunza. Lakini leo hii watoto wetu hawa na ambao sisi tunasema tuna neema, nikawa mahali fulani Morogoro nikakutana katoto kadogo kaapa, si mama yake alipewa mimba ya hasara yule, hata hakuwa anajali. Katoto kalikuwa kanatukana matusi ya nguoni, mama naye anarudisha kama yalivyo. Katoto kadogo kaapa, yani yale matusi ya nguoni na mama anayarudisha kama yalivyo. Hebu fikiria ni kizazi gani anachokitengeneza huyo mama. Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Waswahili wakatusaidia, jinsi mleavyo ndivyo akuavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mzazi, kama hutotimiza wajibu kwa mtoto wako, utajibu mbele za Mungu. Muulize mchungaji, aliambiwa ya kwamba atatoa hesabu ya uzao wake, atatoa hesabu ya uzao wake. Kwa hiyo akiwa mzembe kwa habari ya uzao itakuwa ni hasara kwake. Bwana Yesu atusaidie. Turudi katika somo letu, utatu wa uovu. Mwili ni sauti. Wengi wamefanikiwa katika mambo mengine, lakini wameshindwa kuhandle, yani wameshindwa kuitiisha miili yao. Ndio maana nyakati hizi tuna vijana wanaowaka tamaa, ingawa wanasali, ingawa wanafanya hivi, lakini bado wanawaka tamaa. Mwili. Paulo anamshukuru Yesu, anasema ashukuriwe Yesu aliyekuja kunisaidia kushinda mwili. Utakatifu ni mwili na roho, watu wa lango la uzima. Amina. Mavazi Mungu anaangalia. Usiwe kama injili ile, mafundisho ya Balaamu ama mafundisho ya Wanikolai ama Osas, once saved always saved. Yani kwamba ukishaokolewa mara moja tu, wewe hata kama ukizini, kinachozini ni mwili. Hata kama ukivaa sketi fupi, kinachovaa. Kuna mafundisho haya yameenea huko mtaani, wanasema kwamba ukizini, kinachozini ni mwili, yani roho yako iko salama. Ukivaa sketi fupi kinachovaa sketi ni mwili, roho yako iko salama. Ni mafundisho ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Usiyasikilize, yakemee na yakimbie. Na watu wa Mungu, mimi niwasaidie mambo mengi na dhambi nyingi, ili uishinde katika ulimwengu huu wa sasa. Tumia defensive mechanism ya kukimbia. Ndio maana maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Hajasema kemeeni, na vunja kwa jina la Yesu, na kataa huko chumbani hapo. Kwani Yusufu alifanya nini? Kwani Yusufu hakuwa na Mungu? Kwani Yusufu hakuweza kunena kwa lugha? Wewe mwana maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbia uongo, waondoe marafiki wanaokupeleka kwenye uongo. Achana nao, maana wakusaidie. Maandiko yanasema ni afadhali kuingia mbinguni ukigutu kuliko kuingia na miguu yote miwili.